Ushago, naweza aje jua namba ya title? Neighbors both side hawajui zao hata. So this is a simple task. Chenye utafanya, mfuasi anauliza ni huko ushago atajuaje namba ya shamba yao? Juu kuna mahali kuna process inaitwanga land adjudication. After land adjudication ni ile kwa ground watu husemanga surveyor alifika, surveyor alifika. Huo ni government surveyor kwa ground alifika, akapima dimensions za shamba na sasa akaipea namba. Sasa hiyo ni the first process ya registration. Sasa shamba ambayo iko registered sasa hajui namba na hata neighbor hajui namba, hawaku process title deed. So it's a simple task. Chenye wanafaa kufanya, wanafaa kwenda kwa chief. Akienda kwa chief wa hiyo area, chief wa hiyo area afike kwa ground amwambie, na lazima hiyo ujue hiyo si mandate ya roles ya tasks zenye chief amepewa. So chief atahitaji ufacilitate na fare yake, alafu lunch yake, na pia utamlazima uappreciate zile hours amespend, kwa sababu hiyo si task yenye, hiyo si kazi yake, hiyo si kazi ya ofisi yake. Just the way unatumia ofisi yake for a personal interest. You get me? Sasa ukipata chief, mtafika naye kwa ground na mtafika maybe kama saa 1 ya usiku hivi, wakati watu wote wako nyumbani. Mkifika around saa 1 ya usiku, mtaenda shamba 10 juu na shamba 10 chini. Those are 20 homesteads. Mkienda mkiulizia kila nyumba, kila nyumba kama ako na title deed ama ako na namba yao, shamba yenye mtapata moja, all that you'll do, utapata surveyor wako umtumie ile namba. After umetumia ile namba, surveyor wako ataweza nini? Ataweza kuandikia the registry barua, amwambie that mimi surveyor fulani na hizi credentials, naomba mnikuruhusu hii namba mnitafutie, mnitolee hiyo registry index map. Registry index map ikitolewa, juu shamba ishafanywa adjudication, shamba zitaonekana. So zile shamba zitakuwa zinasema shamba namba lakini no title, shamba lakini no title, no title deed was issued. So kwa ground mtapata shamba yako na utaproceed na registration na itakuwa salama. So thank you wafuasi wangu, my name is Njogu, a land surveyor. Na kama una swali yoyote ya civic education, my number is in the TikTok profile page. Ukiscroll to in my TikTok homepage utaipata in the bio. Na anytime unasemanga kama unanipigia, kumbuka hapa TikTok ni civic education, one on one ni consultation. So anytime ukinipigia, you first settle my consultation fee, alafu you call me and nitaweza kukusaidia. Thank you.